Tajiri mwenyewe Msizwa. Of course tunafahamu Msizwa ni mmoja kati ya watu ni wafanyabiashara wakubwa hapa mjini, lakini pia wana brandi zao. Msizwa, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Biashara vipi?
Biashara poa.
Okay, sawa. Tunakumbuka mara ya mwisho tulikuja kwenye launch ya Msizwa Lounge pale.
Yes.
So far tuambie kuhusiana na biashara. By the way, biashara nyingi, hii biashara najua itakuwa ni sio biashara mpya, lakini kwa Sinza vipi?
Biashara ya Sinza ina competition. Competition kwa sababu wafanyabiashara ni wengi na kila mtu anataka ile nafasi ambayo alipokuwepo hataki kushuka. Kwa hiyo mimi nimeingia kwa nguvu kubwa, nimeingia nimefanya kitu kizuri. Kwa hiyo wafanyabiashara kidogo wamekuwa kidogo kama hawajiamini. Kwa sababu mtu mfanya biashara mpaka anakuja sehemu yako anatakiwa kwanza umpongeze, lakini mfanya biashara anakuja katika sehemu yako unakuwa unaweweseka kwamba hawajiamini. Na naamini nimefanya kitu kizuri na wateja pia wanaona kitu kizuri, lakini ni competition ni kubwa sana ya Sinza.
Lakini wanasema Sinza ni sehemu ambayo pia ukianzisha biashara kama hiyo ambayo pia unaifanya wewe, mwisho wako utakuwa mbaya. Tumeona biashara nyingi sana wanafanya biashara wa biashara namna hiyo wanakuja kuishia njiani, sehemu hizi zinakufa. Umejipangaje kwa ajili ya kumaintain hii biashara yako maeneo ya Sinza?
Mimi siamini kwenye biashara kuna kushindwa. Mimi kwenye biashara siamini kama kuna kushindwa. Najua kuna competition nyingi na vitu vingi itafanyika, fitina za hapa na pale, lakini mimi siamini kwenye kushindwa kwa sababu biashara zangu mimi huwaga hazifi, labda ni mwenyewe tu kufunga, sio kwa sababu kuna competition au kwa biashara hivi lazima ufunge. Hapana.
Wanasema Msizwa amepata umaarufu kupitia familia ya Mama Dangote, kwa maana kwamba mtoto wa Mama Dangote Esma Platnumz. Unakubali kwenye hili?
Hapana, mimi najulikana hata hao wenyewe hajafika mjini. Sema tu kwamba kupata ile jina tu kunitambua kwenye mitandao ndo labda nilichelewa, lakini kuhusiana na jina, mimi na jina kubwa sana mjini kwa sababu mimi nimezaliwa muda mrefu na nimezaliwa Dar es Salaam, nimekuwa Dar es Salaam. Tofauti na hao wametoka vijijini wamekuja mjini ndio wamepata majina. Sisi tumezaliwa Dar es Salaam kabisa kabisa, kwetu kabisa, tumezaliwa mji wa kwetu, tuna nyumba sehemu zote tunazojua Dar es Salaam. Na kidogo tu au kikubwa nikupeni, mimi familia yangu ilikuwa na jina pia mjini, hata ukifuatisha hata wazee wa zamani wanajua mimi nimetoka na familia gani. Kwa hiyo swala la jina labda kwenye mitandao ndo limechelewa, lakini kwa swala la kujulikanika sisi tunajulikana mjini, tunajuana, kuna wahenga hapa. Yaani ukiulizia mimi jina langu kabla labda jina la hilo brand Msizwa lilivyokuwa inaitwa before, wananijua mimi mtu wa design gani. Labda wageni ambao wanajua sasa hivi najiita jina la biashara ambayo naifanya na kumbe ndo mtu fulani, lakini kuhusiana na jina mimi najulikana sana sana kwa Dar es Salaam, najulikana sana.
Unajutia labda kujihusisha na ile familia?
Kujijutia kivipi yani?
Yaani kuwa nayo karibu, kwa maana kwamba labda kwa sababu ulikuwa na jina, lakini baada ya kuonekana kwamba mambo yalikuwa ndivyo sivyo, na sasa hivi Msizwa yuko kimpango wake.
Hapana, mimi naishi maisha yangu mazuri sana kama ya zamani ambayo mimi nilikuwa nataka kuishi. Hata nilipokwenda mimi nilikuwa sitaki hivyo vitu. Yaani nilikuwa navipinga sana bwana kusala kujulikanika au kutaka fame, unajua. Mimi sikwenda kwa fame, mimi nimekwenda kwenda kumstiri mtu na kwenda kumuoa mtu, sikwenda kwa ajili ya fame. Kama nilikuwa nataka jina basi mimi ningelitafuta hilo jina zamani sana kupitia labda fedha zangu au kipato changu ningepata jina kupitia hicho kitu. Lakini nilienda kwa heshima na niliheshimu dini na mtu alitaka kuolewa, basi mimi nikamuoa nikamfadhili. Ni hicho ndio ambacho mimi labda naona mimi ndio kikubwa sana ambacho mimi labda nimeenda kukifanya.
Mnawasiliana bado na ile familia?
Huwezi kuwa na mawasiliano na mtu ambaye labda wewe ulitaka kuwa kwenye familia alafu pia yeye hakutaka. Ni kitu ambacho sio kizuri kwa sababu mtu anaweza akachukulia kitu kile kama serious. Mimi serious sababu mimi mwanandoa, nimeshaoa na ndoa. Kwa hiyo ndoa najua watu wanatakiwa kitu cha serious. Kwa hiyo kama mtu anakwenda sehemu ambayo mtu hataki kujua kama ndoa ni kitu cha serious, basi siwezi kuna nini kuforce au kusema tu kuwasiliana na mtu ambaye yeye hayuko serious.
Kwa maongezi yako Msizwa, uliwahi kuzungumza kwamba Esma ndo aliyokutongoza yeye kuhusiana na swala la ndoa. Ikawaje tena haya hayupo kwenye serious, yupo kwenye serious kwenye ndoa?
Sasa sijui, sifahamu, kwa sababu mtu anakufuata bwana, mimi ni stili au nioe, ni yeye ndiye ambaye akakufuata. Hicho kitu hakipingiki, hicho kitu ni kipo. Lazima tuongee ukweli, tusiongee uongo mwingi sana. Unajua, unaweza kuongea uongo mtu akakuuliza swali ukalijibu vile ambavyo unalipokea. Mtu kweli alinifuata bwana, mimi nataka nistiliwe niolewe, utafanyaje? Na yeye ndo pia na akasema ah, mimi nataka nitoke na akatoka. Ni hivyo. Ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu alikuwa anataka yeye.
Ni yeah, yes of course.
Yeah, okay, sawa. Kuna vitu ambavyo pia vilikuwa vinaendelea. Msizwa ulikuwa huko kwenye familia, ulikuwa na mke na watoto wakati unaenda kwa Esma kumuoa. Watu hawakujua vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma. Labda mama watoto wako aliridhia wewe kwenda kumuoa Esma au hakuridhia, na ilikuwaje baada ya kuachana nao ukarudi kwake tena?
Bana, mimi Muislamu bwana, Muislamu bwana, kwa dini yetu nasema kama una uwezo unaweza kuoa wanawake wakafika wanne au vipi bwana? Na kila mwanamke ambaye anaolewa kwa Muislamu anajua kuna matala au vipi bwana? Mimi wake zangu niliwapa taarifa. Niliwapa taarifa mimi naoa.
Wakalizia, nikafanya vile kwa sababu niliwaambia kuna mtu bwana nataka nimstiri, na wao wakasema sawa, kama yeye ataungana na sisi, sisi tutakuwa tuko tayari. Kwa hiyo ni hivyo nilifanya hivyo vitu.
Esma alikuwa mke wa ngapi?
Watatu.
Mke wa tatu.
Yes.
Yeye alikubali kuwa mke wa tatu.
Sasa kwa nini asikubali sasa kati mtu yeye ndo aliniomba mimi kunifanyia hicho kitu wase?
Ulitoa talaka tatu?
Talaka za nini zile talaka?
Wewe uliacha juju?
Talaka hakuna masuala ya talaka.
Sasa ndio useme Msizwa?
Talaka tutazungumzia swala la talaka itapofikia mtu anahitaji talaka.
Yeye kwa hakuna. Sasa hivi anahesabika ni mkeo.
Yeye ndo anajua, yeye anasema mimi sio mume wake, ananitambua, lakini atajua kujua, atajua umuhimu, atajua umuhimu.
Sasa si Msizwa, ngoja ngoja Msizwa. Si wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Yes.
Sheria inasema lazima utoe talaka tatu.
Tatu, yeah.
Ndio.
Na wewe kwa sababu mtoto wa Kiislamu hujatoa talaka tatu. Kwa maana hiyo stili mpaka sasa hivi wewe kwa kupitia dini yako, wewe ni mme halali wa Esma.
Okay. Okay, sikilizeni, fatisheni, angalieni interview, hata nyinyi mnaonaga interview ambazo yule sometimes anazifanya.
Na mimi
Anakuambia kwamba yeye mimi sikumuoa. Yeye mimi nilikuwa nataka umaarufu, alinipa umaarufu, tukaishia pale, nilimpa hela, ndo hivyo. Sasa yeye hivyo vingine mfuate yeye.
ulimwaga hela lakini ulimwaga hela.
Eh?
Ulimwaga hela.
I was born to lucky.